Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumi fi ad-darain, amin. Leo tuko ma yasqutu bihi hadul qadhfi, yale ambayo inapomoka kwa mambo kama hayo hadi al-qadhfi, adhabu ya mtu mwenye kufanya kumtupia mtu neno la zinaa na mfano wake. Nyuma huku tulitaja shurutu wujubi hadi al-qadhfi. Sasa katika ile sharti zile kuna ule al-maqdhuf, yule anayetupiwa yale maneno kaambiwa yeye kama kafanya zinaa. Katika sifa ya mwisho tumesema ayakuna wa yakuna afifa, awe afifa. Nini maana afifa? Maana yake mtu amejizuia na machafu. Unaniuliza afifa, mtu mwenye kujizuia na machafu, ndo akasema hapa afifu mtu tulimtaja ndani ya taaliki, awe hakufanya zinaa wala kumwingilia mkewe kwa njia ya nyuma, wala awe hajamwingilia maharamu yake katika milki yamini. Kama lao alimiliki, alikuwa na kamiliki mtu mmoja katika maharamu zake ambao asiweza kuoana naye, yule ambaye hawezi kuoana naye akawa amemiliki, hawezi kumwingilia. Akifanya moja katika matatu hayo anakuwa si afifu, wala hakuna njia tena nyingine yote kumrudisha awe afifu, kishatoka sifa hiyo. Sasa huyu makdhuf asiwe, anatakiwa awe afifa, asiwe amefanya moja katika matatu tulieleza nyuma kule. Nini maana afifu? Maana yake awe mwenye kujizuia na uchafu, ndio maana afifa, mwenye kujizuia na uchafu. Ma yaskutu bihi hadul qadhfi, yale ambayo yanapomoka hadul qadhfi, kwa kama hayo yaskutu hadul qadhfi, inapomoka hadul qadhfi bi ahadi thalathati ashya, moja katika mambo matatu. Iqamati albayina, kusimamishwa ushahidi. Huyu anakuja kumwambia mwenzie, wewe umezini, akileta ushahidi basi ushahidi wa zinaa ndio ule watu wanne ule, hadi al-qadhfi itakuwa imeanguka. Wa afwi al-maqdhufi, jambo jingine la pili, likipatikana ile moja katika likipatikana hadi al-qadhfi imeanguka. Wa afwi al-maqdhufi, yule aliyotupiwa haya maneno akasema mimi nimemsamehe huyu, atakuwa hana hadi yule qadhif. Wa li'ani qadhifi zawjatihi, na li'ani ya yule mwenye kumtupia maneno mkewe. Mtu aenda kushtaki kwa kadhi, kumwambia mkewe, huyu mke wangu kafanya zinaa. Au yeye kutoka mwanzo akamwambia mkewe tu, wachilia mbali kufika mpaka kwenye chombo husika, akimwambia tu zanaiti au anti zania au umeniletea mtoto si wangu, kishafanya kadhfu. Sasa inakuwa lazima apigwe hadi huyo aliyesema maneno haya. Sasa akileta liani, na liani tumeshasoma nyuma, liani zile inakuwa analeta liani nini, ushahidi wanne, nini ushahidi shahada tano zile. Ya tano anasema kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu imshukie yeye kama yeye ni muongo. Akishakuthibitisha mashahada yake hayo matano, hadi al-qadhfi imeanguka, hapigwi tena adhabu yake. Sasa ikipatikana moja katika haya, basi hadi al-qadhfi imeanguka. Tayib. Sasa anasema hukumu shuhudi idha lam tuqbal shahadatuhum, naingia ndani ya sherehe. Hukumu shuhudi idha lam tuqbal shahadatuhum, hukumu ya mashahidi wale jamaa, iko ushahidi wao haujakubaliwa. Anasema wa idha lam tathbut aljarimatu bi shahadati shuhudi, kosa lile lilopatikana la mambo ya zinaa likuwa halijathibiti kwa ushahidi wa jamaa wenye kutoa ushahidi. Anasema hapa Sayyid Muhammad Shati rahimahullah, hal yutabaruna kadhifina wa alaihimul haddu, je, hawa watu wataambiwa wao wamekuja na kadhfu, wamemtupia maneno haya huyu mtu alofanya jambo hili, Wao wamesema kafanya jambo kadhaa huyu la zina, ikiwa ushahidi haujathibiti, manake je, hawa wataitwa kadhifina? Wamemtupia maneno huyu asiokuwa sheria haikubali na itabidi wapigwe hadi. Anasema jaa fi taarifu alqadhf, imekuja katika taarifu ya qadhfi, an yaksida bihi ta'yira, yule jamaa nyuma tumesoma kwenye mwanzo hii alqadhf kwamba jamaa awe amekusudia ta'yiri, kutia aibu, kumtia aibu mtu awe amekusudia hivyo. Ama idha qasada bihi shahada, ama mtu akija lakini akakusudia kutaka kutoa ushahidi, wakanu arbaa, kisha wakakamilika wakawa nne kama alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad iktamala adadu shuhada, na ikawa imekamilika idadi ya mashahidi. Haulai, watu hawa wanne hawa, la yuqalu lahum qadhifun, hawa watu waambiwa kwamba wamefanya qadhf, wamemtupia maneno, wamekuja na ushahidi na ushahidi umekubaliwa kisheria. Liannahum, kwa kuwa wao lam yaqsidu ta'yira, hawajakusudia kutia aibu, wa inma qasadu adaa shahadati alwajiba, hakika si lingine wao wamekusudia kutekeleza lile kutoa ushahidi uliokuwa wajibu. Lakini lau taqaddama thalathatun faqat, sasa lao walikuja watu watatu, mashahidi wanatakiwa wanne, wakaja watatu. Qalu, wamesema ulama, yuqamu alaihim alhaddu, watasimamishiwa hadi, watapigwa hadi. Liannahum, kwa kuwa idha lam yakmul adadu, idadi ikiwa haijakamilika, la yutlabu minhum at-taqaddum bishahada. Nyinyi mko watu watatu, hamjaambiwa mwende mkatoe ushahidi kule mpaka muwe wanne tena, kwamba kila mmoja akaona binafsi yake, sio kuja kumuita mwenzio njoo tuzame, kila mmoja akaona mwenyewe kila kitu. Tayib, alafu anasema fa idha taqaddamu bishahadati wa hiya naqisa, wakitangulia pale wakienda kwa kadhi kwenye chombo husika, wakienda na ushahidi wao, lakini naqisatul arkani, imepungua nguzo, haujakamilika. Fa inama, hakika si lingine, huwa tawatu minhum, inakuwa kama kuwafikiana kwao tu hao jamaa, ala annahum yuayirunahu, kwamba wao, lakini hapa ije kwamba yuayirunahu, kwamba wanamtia aibu huyu mtu, lakini imeleta kwa dhamiri, haiwezekani kuwa wanatoa aibu watu wengi, ima atoa aibu mmoja au wawili ndio walifanya tendo hilo, faili na mafulu, mtenda na mtendwa, sawa katika zina. Lakini hapa imekuja kwa jamu, maana fa inma, hakika si lingine, huwa tawatu minhum, ni kama kuwafikiana kwao, ala annahum yuayiruna, wanakusudia kumtia aibu ule. Hamjakamilika wanne, kwani mnakwenda kupeleka habari? Lazima mkamilike wanne, una ushahidi ambao kila mmoja kaona, kama sindano hivi inavyotiwa ndani ya kando la unga ikatolewa, mtu anaona sindano najua hii. Lakini alhanafia, lakini katika dhehebu la Imam Abu Hanifa, wal Hanabila, na dhehebu la Imam Ahmad bin Hanbali rahimahumullah, wakadha fi baadhi aqwali Shafia, na vile vile katika baadhi ya kauli za madhehebu ya Imam Shafi, yakuluna, wanasema idha kana shuhudu aqalla min arba'ati, utakapokuwa na ushahidi chini ya watu wanne, fala yu'tabaruna qadhafatan, hawazingatii wao kama ni wenye kumtupia mtu maneno kama haya ya zinaa. Kwa sababu nini? Ina wala yuqamu alaihim haddu alqadhf, wala hawatotupiwa haddu alqadhf ikiwa hawakutumia watu wanne, hawakutimia watu wanne. Liannahum ja'u shahidina la qadhifina, kwa sababu wao wamekuja hali ya kuwa wenye kutoa ushahidi, lakini sio ye kumtupia maneno huyu mtu kama kafanya zinaa. Tupo? Lakini idha dakhalat riba, lakini ikiingia shaka sasa, hal lilhakim an yushaddida fi thubuti adalatihim, je, ana uwezo hakim kuweka mikazo juu ya kuthibitisha uadilifu wao? Je, mmekuja nataka kujua sasa hawa watu waadilifu au si waadilifu, ikiwa pameingia shaka sasa. Wahal law jaa thalathatu ashkhas, lao likuja watu watatu, masturu aladalati wao wenye kustiriwa uadilifu. Maanake hawa masturu adala, maanake hawajafanywa taskia. Masturu adala, mtu kufanywa taskia ili ukubalike kwamba wewe mwadilifu, waje watu wawili watoe ushahidi kwamba huyu bwana ni mwadilifu wa kutaka kutakasa. Umefahamu eh? Washahidu, alafu wakatoa ushahidi wa masturu adala. Yaweza kuwa na makosa ya fisq, lakini hayajadhihiri kwa watu.
Lakini lau walidhihiriki walikuwa na makosa kama hayo, watu wakajua, watakuja kusema mashahidi hawa hawafai kwa mashahidi hawa. Huyu mmoja huyu anakosa kadha kadha kadha, anafanya maasi ya dhahiri, mengine kama makosa kadhaa ya kumfanya yeye fasik, asikubalike ushahidi wake. Nini sasa itabidi iwe ukubalike ushahidi wake? Kwanza alete toba, kisha upite mwaka mzima, kisha ndio uje ukubaliwe huo ushahidi wake. Sasa hapa hawa masturu aladala, masturu hawajaonekana kwamba wana illa, kwamba wana aibu ya ufiski, ya wana maasi makubwa wanafanya, au wana madhambi madogo wanadumu nayo, ndio mtu anakuwa fasik. Sasa wakija tu kama hawa, hal tukbalu shahadatu, mnakubaliwa ushahidi wao, au la buda min taskia, au hapana budi lazima ipatikane hiyo taskia niliyozungumza, kwa ajili ya watu wawili wamtakase mtu mmoja kwamba huyu bwana hana neno, yuko safi mwadilifu. Almas'alatu fiha khilaf, masala ina khilaf, lianna hunaka qawlan qawiya, kuna kauli yenye nguvu, wa huwa alawwal, nayo ni ya kwanza, annahum yujalladuna hadd alqadhf, watapigwa mijeledi hadd alqadhf hawa wakija hakukamilika, kama kisa kinachokuja mbele huko. Lianna Sayyidina Umar radhiyallahu anhu hadda Aba Bakrata wa Nafi'an wa Shibla na Ma'badin, watu watatu hao waliwapiga hadi, mafahamu. Lamma shahidu ala al-Mughira ibn Shu'ba, walipoenda kutoa ushahidi dhidi ya huyu Mughira ibn Shu'ba bizinaa, kwa zinaa. Watawaqaf Ziyad huyu akasita. Hawa watu ndugu hawa kwa mama mmoja, hawa ndugu mama mmoja hawa Abu Bakrata, Nafian na Shibli na huyu Ziyad, watatu wamepeleka ushahidi, huyu mmoja akasita yeye. Faqala, huyu alosita akasema, ya amira almu'minin, e amir almu'minin, raaitu ustan yambu, nimeona ustan ni njia, ni sehemu ya siri ya mwanamke, utupu wa mwanamke. Anasema raaitu ustan yanbu, nimeona njia hii ya mbele ya mwanamke ina haraka, haitulii kama wakati watu kwenye sarakasi. Wa nafsan ya'lu, na nafsan hapa imekusudiwa ni mtu, na kuna mtu naona yuko juu. Wa raaitu rijlaiha, na nikaona pia miguu ya mwanamke huyu fawqa unuqihi, yako kwenye juu ya shingo ya huyu jamaa huyu. Mwanamke jamaa kaka juu, lakini miguu sarakasi tena, hatunaja kueleza tena sarakasi hizo, umefahamu eh? Anasema miguu umeona iko juu ya shingo yake bwana, kaannaha udhuna himarin, kama kwamba, lakini hapo imekosewa hii, kaannahuma, hii miguu hii kitabu ni kidogo hawa kidogo ina makosa makosa hii chapa kidogo. Kaannahuma, kama ile miguu ile, udhuna himari, masikio ya punda. Sasa hii sarakasi hatunaja kueleza hapa, hii ilikuwa namna kadha namna kadha. Kitu muhimu jamaa kaona, lakini sio wazi, sio kwa uwazi kabisa kama alivyotaka Mtume sallam. Kaona hivyo. Wala adri, anasema sijui, bawara adhalika, kilichokuwa nyuma hapo. Mimi nimeona vitu hivyo nilivyokutajia. Habari nyingine mimi sijui kuna kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Faqala Umar, Allahu akbar. Sana Umar kabla takbira sambo makubwa. Na takbira hii sijui kapiga ya kushtuka na maneno kashtuka, au ya kuhuzunika au hasira zimempanda. Takbira hii sijui kaitoa kwa njia gani sana Umar radhiallahu anhu. Wa amara bi thalathati fadhuribu, akamrisha wale watatu wale Abubakra wa Nafi'an wa Shibla mlimame hawa, akasema wapigwe hao. Wa fi hadhihi alqadhiya, katika kadhia hii Sayyid Muhammad Shafi rahimahullah anasema ishkalun daima, kuna mushkil daima umesimama, yakhturu bibali, unazungukia mimi, unaipitia katika moyo wangu. Wa huwa anna Aba Bakratan baada an jalladahu Sayyidina Umar, huyu Abu Bakr baada ya kuwa kapigwa mijeledi na Sayyidina Umar, shahida maratan thania, katoa ushahidi tena mara pili yeye. Fa aqala, akasema ashhadu billahi, na natoa ushahidi asema kwa Mwenyezi Mungu, innahu lazani, huyu jamaa huyu Mughira mni Shuba ni mzinifu. Fa arada Sayyidina Umar an yujallidahu maratan thania, Sayyidina Umar hata kumpiga tena mara pili. Faqala lahu al-Imam Ali, Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu wardahu, akasema in jallatahu farjum sahibaka, ukimpiga mijeledi huyu sasa sahibu yako mpige mawe. Inaonyesha kwamba kisha kuoa huyu mtu. Kama tulivyosema kule, yule anayepigwa mawe kae kuoa katika ndoa iliyokuwa sahihi na akaingia ndani. Sasa akija kufanya tendo la zinaa, sawa, yumo ndani ya ndoa, yuko nje ya ndoa, Hukumu yake apigwe mawe, si ndio? Sasa hapa Sayyidina Ali akamwambia in jallatahu, ukimpiga Abubakar tena mara pili, huyu sahibi yako sasa, huyu ndo Mughira ibn Shuba, itabidi umpige, apigwe mawe hukumu yake. Fatawaqafa Sayyidina Umar, akasita Sayyidina Umar akasema, hii shughuli mbona imekuwa nzito sasa. Alimamu Ali, Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wardahu, itabara hadhihi shahadata, yeye amezingatia ushahidi huu mukamilatan lithalathi ashahadati, umekamilisha ile shahada tatu zile, ushahidi watatu. Kisha huyu mmoja karudia tena mara pili, ikawa ya nne, sawa, allati thabatat, ambazo zilikuwa zimethibiti zile tatu mwanzo. Fasarat arba'a shahadati, sasa ushahidi kama umepatikana ni nne, ingawa mmoja karudia mara pili. Wa Sayyidina Umar yuridu arba'ata ashkhasin yashhadun, yeye anataka washahidi wanne ndio waje kutoa ushahidi. Sasa hapa mashahidi watatu, mmoja kakariri tena mara pili, imekuwa ushahidi minne. Tu pamoja. Sasa anasema huu ishkali hii inamzungukia kila siku katika akili yake Sayyidina Muhammad Shatir rahimahullah. Anasema sasa, wa idha qulna Sayyidina Ali qasa la shahadati li'ani, tukisema huyu Sayyidina Ali ameleta kiasi juu ya ile shahada ya li'ani, idha shahida zawju almula'in, akishtoa ushahidi yule zaim yule azawju almula'in arba'a shahadati, yale tunasoma kwenye li'ani kule, akatoa mashahada yake manne, ala zawjati, juu ya mkewe, nafanhu alwalada, itakuwa amemkanya mtoto wake, mtoto si wake tena, kama lau kapatikana mtoto lianna alqiyasa qawiyun, hii qiyasi hii qawi alileta Sayyidina Ali, lakini ashkala alayhi rabtu bil, lakini sasa imeleta mushkila juu ya kule kufungwa na ile mijeledi. Sasa huyu atapigwa mawe, ile injadaltahu farjum sahibaka, huyu ukimpiga mijeledi, sasa huyu sahibu yako mpige, huyu aliambiwa alifanya zinaa Mughira ibn Shuba, huyu mpige mawe. Sasa imeleta mushkil. Kwa nini huyu akipigwa mawe huyu sasa kwa mjeledi ya nini? Tumefahamiana eh? Mushkil umezunguka hapo sasa. Kamaliza hivyo, wallahu wa rasulu a'lam. Sasa mbele kwa kuna hadu shurbil muskir. Tunaye ndugu yetu hapa Said Tahir bin Said Muhammad Hashim al-Musawa, akija hapa huwa nataka na mimi aje atupe vitu tusikilize, tupate faida kutoka kwake. Ataianza yeye faslu hii ya hadu shurbil muskil inshallah taala. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa'a, min qalbin la yakhsha, min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kama ilivyotambulishwa na kukaribishwa, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya ambayo yametukusanya hapa katika masiku haya matukufu, kheri zake na thawabu zake ziwarejee wote ambao walikuwa ni sababu ya kuwepo na majlis kama hii, na vile vile na mashekhe zetu na wazazi wetu. Amin. Darsa iliyokuwepo hapa ni haddi shurbi almuskir. Naam. Haddu shurbi almuskir 40 jaldatan idha kana ash-sharibu hurran wa 40 jaldatan idha kana fihi riqun. Haddu katika darsa zilizotangulia mbele ishaelezwa kwamba haddi katika lugha ya Kiarabu ina maana ya kuzuia, almani. Hii katika lugha ya Kiarabu, lakini katika istilahi ya fiqhi ikhtalafa alulama katika taarifu ya haddi. Alhanafia wanasema haddi maana yake ni uqubatun muqaddara Shar'an haqqan lillahi ta'ala, ni adhabu lakini muqaddara, iliyowekewa kiwango maalum kwamba ni fimbo 40 au 80. Ni ya wajib na ni haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni taarifu ya ulama al-Hanafia, lakini taarifu hii inamaanisha kwamba kosa lolote alilolifanya mtu ikiwa sio haki ya Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba ni hakul afrad, haki ya mtu, kama vile kisasi. Kisasi ni haki yangu mimi kumtaka yule mtu naye auliwe kwa sababu ameniulia mtu wangu. Kwa hiyo ni haki yangu mimi kutaka hili, kwa sababu kisasi inakusamehe. Kwa hiyo imetoka katika taarifi ya hadi katika madhhabu ya Imam Abu Hanifa. Lakini madhhabu Shafi'i wao na Maliki hawakutofautisha kati ya haki ya Mwenyezi Mungu au haki la afrad. Kwa hiyo katika hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehema zake ni kutuwekea adhabu kama hizi ili ziweze kumzuia mtu na kuichafua heshima yake na kuchafua akili yake kwa mtu kama atakuwa anakunywa pombe. Haddu shurbi almuskiri 40 jaldatan, haddi ya kunywa chenye kulewesha 40 jaldatan ni fimbo 40. Katika taaliki hapa namba ya kwanza anasema min kulli ma fihi shiddatun mutriba, kila kile ambacho chenye kulewesha ni kitu gani? Ni kila kitu ambacho kina mlipuko, sio mkubwa sana, lakini kuna hali ya kutingishika hivi. Yani asli wanapotengeneza hizi pombe huko zamani ilikuwa wanatengeneza kwa asiri ya zabibu au ya tende. Kwa hiyo inawekwa kwa muda maalumu mpaka inapokuwa sasa inatingishika. Maana yake nini? Nasema hapa bi an argha wa azbada. Argha maana yake ni ile povu povu. Kwa hiyo argha na azbada ni atfu tafsir kwa maana moja. Kwa hiyo hii bi an maana yake inasherehesha shiddatu mutriba. Nini maana shiddatu mutriba? Bi an argha wa azbada, yani ilikuwa ile pombe ikishaanza kutoa povu, kuchemka ikatoa povu, hii ndio inakuwa ni kitu ambacho chenye kulewesha. Fa innahu mata sara fihi shiddatu almadhkura haruma shurbuhu. Pale itakapokuwa sasa pombe hiyo ishakuwa na povu kama hilo, inakuwa ni haramu mtu kunywa pombe hiyo. Wahudda bihi, na atatekelezewa hadi kama atakunywa mtu huyo. Lakini vile vile katika hukumu nyingine ya kubadilika pombe hiyo, yani juisi hiyo mpaka ikawa ni pombe, katika hukumu zake ni haramu kunywa na mtu akinywa atapigwa hadi. Lakini vile vile asema wasara najisan, ile pombe yenyewe ishakuwa ni najis. Naam. Asema wa mahallu alhaddi bihi in kana sarfan, na in kana sirfan. Naam. Na wakati gani inapasa mtu kufanyiwa hadi? Ni pale atakapoinywa ile pombe, ikiwa ni pombe hasa, ikiwa ni pombe hasa. Wa in lam yuskir, hata kama hii pombe hiyo atakayeinywa haikumtia ki ulevi, yani hakulewa yule mtu. Kwa sababu gani? Liqillatihi, kwa sababu ni amekunywa kiwango kidogo sana, kama kikombe cha kahawa mtu akanywa ile pombe. Naam. Asema bikhilafi ma law sharibahu fi ma'in istahlaka fihi, tofauti au kinyume ya kwamba mtu amekunywa ile pombe yenye kulewesha, lakini ile pombe imetiwa katika maji, maji yale yakaifanya ile pombe ni yenye kupotea, yani istahlaka fihi, yani imeangamia ile pombe, imepotea kiasi cha kwamba sio maji wala sio pombe, mtu akinywa katika hali hiyo. Au akala khubzan, au mtu alikula kipande cha mkate, ujina daqiquhu bihi, ule unga wake umepondwa, umepondwa au umekandwa.
Kando
Wanaotengeneza chapati, mahandazi huwa wanatumia maji na chumvi labda
na hamira na mafuta.
na mafuta labda nani. Sasa yeye ule mkate umetengenezwa kwa unga wa ngano, alafu ikatiwa na Na pombe ikatengenezwa mkate, mtu akala mkate huo, au lahman, au nyama imepikwa, tubikha, imepikwa, au maajunan, au imetengenezwa, Allahu Akbar, au nyama imepikwa kwa pombe, yani imechanganywa na pombe ile nyama, au maajunan huwa fihi, au imesagwa labda ni nyanya imesagwa au kitu chochote kilichosagwa chakula, alafu ikatiwa mle mle ndani nini, pombe. Fala hadda bihi, mtu akila mkate huo ambao umechanganywa na umetengenezwa na unga na pamoja na pombe, au nyama imepikwa kuchanganywa na pombe, au maji, glasi ya maji na kiasi fulani cha pombe, lakini ile pombe ikawa haionekani tena, mtu akanywa, hakuna haddi. Kwa sababu gani? Hakunywa pombe iliyokuwa safi. Naam. Wa kharaja bisharabi an-nabat. Na tukisema kwamba pombe ni kinywaji, je, kinacholewesha ambacho sio kinywaji hukumu yake nini? Kal afyun, kama vile afyun, fala hadda fihi, hakuna haddi. Kwa hiyo mtu kama atatumia labda madawa mengine ya kulewesha, haddi hatachapwa, lakini ni haramu, isipokuwa hakuna haddi. Naam. Asema wa in haruma ma yukhaddiru al-aqla minhu, ijapo kwamba ni haramu ma kiasi ambacho ametumia yukhaddiru al-aqla, kinaharibu akili yake, lakini kwamba sio kitu kinachonyewa. Naam. Asema bikhilafi ma la yukhaddiru al-aqla minhu liqillatihi, pombe ikiwa ni ya maji, hata kama ni kichache mtu amekunywa ni haramu, lakini isiyokuwa pombe akatumia kiasi kidogo, kiasi ambacho hakikumpelekea yeye kulewa, kuharibika akili yake, asema hapo sio haram, fala yahrum, sio haram. Na wayajuzu tanawul ma yaghibu al-aqla minhu liqat'i ud'in mutaakkalin au nahwihi. Hapa anazungumzia masala mengine kwamba ikiwa kuna mtu ana kiungo ambacho kile kiungo kinalika, je, ni halali akatumia kiasi cha pombe ili kutibu au kukatwa hicho kiungo ambacho kinalika kwa sababu ya maradhi aliyokuwa nayo. Anasema wayajuzu tanawuli, inajuzu kutumia kunywa ma kiasi ambacho yaghibu al-aqla minhu, kinaiondosha akili. Kwa sababu gani inajuzu kiasi hicho kinachoondosha akili? Liqat'i udh'in mutaakkalin, kwa kukatwa kiungo ambacho kinalika, au nahwihi, au mfano wa kiungo. Na bikhilafi ta'ati sharabi almuskir fala yajuzu ta'atihi lidhalika. Kinyume chake ni kwamba mtu lao atatumia pombe ya maji yenye kulewesha, fala yajuzu, haijuzu kwa hali yoyote kutumika kwa ajili ya matibabu. Pombe ya maji haijuzu kutumika kwa matibabu. Na hiyo ndio maelezo aliposema haddu shurbi almuskiri 40 jaldatan, hukumu ya mtu ambaye imethibitika kwamba yeye amekunywa pombe kwa vigezo au kwa masharti ambayo yatakuja kuelezwa huku, sharti za mtu kupigwa hadi, ikija ikithibitika hivyo, hukumu yake au viboko vyake ni vingapi? 40 jaldatan, viboko 40. Katika taaliki anasema wala yajuzu an yablugha bihi 80 ala wajhi at-ta'zir. Asema wayajuzu an yablugha bihi 80, inajuzu ni halali kwa kadhi ambaye anatekeleza ile hadi kuizidisha ile hadi mpaka ikafikia viboko 80, lakini hizo ziada inakuwa ni ta'zir. Ta'zir ni nini? Ta'zir ni adhabu iliyowekwa lakini haina kiwango maalum. Hii ni ta'zir. Adhabun laysa fihi miqdarin muayyan, ni adhabu ambayo haina kiwango maalum, inaitwa ta'zir. Kwa hiyo kadhi mwenyewe ataangalia maslahi yako wapi kwa mtu huyu ambaye amekamatwa, na tukaona kwamba tumuongezee adhabu nyingine. Akiona kwamba tumpige viboko mpaka vifike 80, ya ahlan wa sahlan, inajuzu. Lakini akisema tumpige viboko 100, Taban itakuwa haijuzu. Naam. Lakini anaweza akatumia namna nyingine, akampiga viboko, akamwambia kutokana na sharafu ya yule mtu, akamwambia atembee tumbo wazi. Kwa hiyo kwake yeye ni adhabu kubwa zaidi kuliko kupigwa viboko. Naam. Kwa hiyo inategemea taaziri kutokana na mtu na mtu. Idha kana sharibu hurran, atapigwa viboko 40 ikiwa yule aliyekunywa hiyo pombe hurran ni mtu huru. Wa 20 jalda, na atapigwa viboko 20 idha kana fihi riqun, ikiwa kwa huyo mnywaji kuna utumwa. Na kwa kuwa mtumwa hukumu yake ni nusu ya yule mtu ambaye ni huru, kwa hiyo ikifikia kwamba azidishiwe taazir, atazidishiwa 20 vile vile. Kwa hiyo yake yeye itazidi mpaka kufikia 40. Wayajuzu an yablugha bihi 40, na inajuzu kufika mpaka viboko 40 ala wajhi ta'zir, hiyo inakuwa ni ta'zir. Naam. Chini hapa anasema idha shariba shakhsun muskir alma'i, atakapokunywa mtu chenye kulewesha, alma'i kilichokuwa ni maji maji, alladhi yuzilu alaql, kitu ambacho kinaondosha akili yake, wajaba alayhi alhad, ni wajib kwake yeye kupitishwa hukumu, kupitishwa had, yani kupigwa viboko. Wa indana nahnu Shafi'iyya, na kwetu sisi Shafi'i, ma askara kathiruhu faqaliluhu haram, kinacholewesha kile kingi. Yani mtu lao anaambiwa kwamba mimi yeye kwamba anapokunywa pombe basi anywe glasi mbili ndio atakuwa analewa, lakini akinywa glasi moja halewi, anabaki katika hali ya kawaida. Sasa wanasema wanawazuoni madhhabu Shafi'i, wa qaliluhu haram, na kile kiwango kidogo ambacho hakimleweshi hukumu yake nini? Ni haramu vile vile kukinywa. Naam. Fa idha qulna bihurmati qalilihi, tunaposema kwamba ni haramu mtu kunywa kiwango kidogo cha pombe, walam yazul aqluhu, na akili yake haikuondoka, qalu, wanasema alayhi alhad, ni kwake yeye vile vile kupigishwa hadi. Wa huwa 40 jalda, na hadi yenyewe ni viboko 40 fi haqi alhur, kwa yule ambaye ni huru, wa 20 fi haqi alabdi, na viboko 20 kwa abdi, kwa mtumwa. Naam. Qalu, na wakasema wayajuzu lilimam, na inajuzu kwa imam, kwa maana ya qadhi, an yaj'alahu 80 jalda, kuifanya ile haddi ni viboko 80 fi haqi alhurri, kwa yule ambaye ni huru, wa 40 fi haqi alabdi, na viboko 40 kwa yule ambaye ni mtumwa, kama alivyoeleza hapo juu. Wa tu'tabaru ziyadatu ta'ziran, na inazingatiwa kwamba ile ziada ni ta'zir. Lakini nini farki kati ya ta'zir na haddi? Ikija ikitokea kwamba yule aliyekunywa pombe ametekelezewa hizi hukumu mbili zote, haddi na ta'zir, kuna tofauti gani kati ya hii? Asema wal farqu baina al-haddi wa ta'zir, tofauti au faida ambayo inapatikana kati ya kutofautisha kati ya haddi na ta'zir, asema yati fi dhaman, inakuja katika dhaman. Dhaman ni unapoharibu kitu cha mtu watakiwa ulipe thamani yake kile kitu. Hii ndio dhamana. Asema falau mata min alhadd, lau yule aliyekunywa pombe baada ya kupigwa viboko 40 ikapelekea akafariki, yani sababu ya kufariki ni vile viboko 40. Asema la dhaman, hapo imam hataingia katika dhamana yoyote, hana dhima yoyote kwa yule mtu, kwa sababu yeye ametekeleza haki ya Mwenyezi Mungu, adhabu ya Mwenyezi Mungu iliyopangwa kiwango maalum, hakuna kuzidisha wala kupunguza. Naam. Walakini anasema amma idha mata bisababi ziyada, lau yule mtu atafariki Aliyekunywa pombe baada ya kupigwa viboko 40, imamu akaona tumuongezee vingine 40. Kwa hiyo vile viboko 40 akaonekana yule mtu bado ana afya yake nzuri vile vile. Alivyoongezewa viboko 40 yule mtu akafariki. Naam, asema amma idha mata bisababi ziyada anil haddi dhamina al-imam. Imamu hapa sasa ataingia katika mgogoro, atadhamini yeye. Imamu atadhamini kwa maana kwamba wale watu wake watakuja watawaambia kwamba imamu, umetuulia mtu wetu, ilikuwa umchape viboko arudi hali ya kuwa ni yuko hai vile vile, lakini kama angelikuwa amefariki na viboko ni 40, ahlan wa sahlan, lakini umetuongezea viboko vingine, huyu mtu amefikia kufariki. Kwa hiyo imamu hapo atadhamini. Naam. Idhan wat-ta'ziru madhmunun, hiyo ndio fariki iliyokuwepo kati ya ta'ziri na haddi, kwa maana kwamba ta'zir ikija ikitokea yule mtu akapata tatizo la kufariki au kiungo chake labda alimchapa kiungo kikapelekea kwamba kuto kufanya kazi tena, kwa hiyo imamu atadhamini hapo. Lakini al-a'immatu thalatha, asema lakin al-a'immatu thalatha, wanawazuoni watatu aimma ambao ni Hanafia na Malikia na Hanbali, kwa sababu hapa tunasoma madhhabu Shafi'i, yaquluna, wanasema kulluhum, wao wote wanasema inna hadda almuskir 80, haddi ya yule mtu ambaye amekunywa pombe katika madhhabu al-Hanafia na madhhabu al-Maliki wal madhhabu al-Imam Ahmad, wanasema mtu aliyekunywa pombe haddi yake ni viboko 80, Ash-Shafi'iyya viboko 40, 80 ala al-hurri wa 40 ala al-raqiqi. Idhan ikhtalafa al-ulama, tunaona kwamba wanawazuoni wamekhtalifiana na kila mmoja ana dalili yenye nguvu kama alivyotaja katika taaliki hapa chini ipo, anasema daliluhum, dalilu aljumhur, yani almadhhab alhanafiyya walmalikiyya walimam Ahmad, dalili yao annahu ruwiya, kwamba imepokewa anna Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar istashara an-nasa fi hadd al-khamr, aliwaita watu ili awashauri katika haddi ya mtu ambaye amekunywa pombe. Faqala Abdurrahman bin Auf ij'alhu ka akhaffi alhudud 80, asema ifanye hiyo haddi yake ni viboko 80. Fadaraba Umar 80, Sayyidina Umar akamshika yule mtu akamchapa viboko 80. Kwa hiyo tunaona kwamba vitendo vya sahaba Sayyidina Umar bin al-Khattabi ni hujja, vitendo vya sahaba ni hujja, manake wao wanaeleza au wanaakisi ile hali ambayo walikuwa wameishi na Mtume Muhammad au mafuhumu waliofahamu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni dalili moja. Dalili ya pili wasema waruwiya anna Aliyan, imepokewa kwamba Sayyidina Ali qala fil mashura, alisema katika kikao cha kushauriana, asema innahu idha sakara hadha, kwamba huyu mtu akishalewa, kwa nini tunampiga viboko 80? Asema kwa sababu mtu akishalewa hadha, anakuwa ametokwa na akili, anayeweza akasema lolote. Wa idha hadha, na akishatokwa na akili, iftara, anasingizia watu mambo mabaya. Fahadduhu, haddi yake sasa, haddul muftari, kama ilivyosomwa hapa katika haddi al-kadhfi, manake amesingizia watu. Kwa hiyo yule haddi yake ni 40. Kwa hiyo anasema tunamchapa viboko 40. Hiyo ndio hoja ya walioitumia Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa. Tunamaliza kipande kidogo cha hii dalili. Anasema wa hujjatu Shafi'i, lakini hoja ya Imam Shafi'i ni ipi? Asema anna al-arba'ina, kwamba hivi viboko 40 amalu nabii sallallahu alayhi wasallam au amila nabii, hivi ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika uhai wake wote. Waliokamatwa na ikathibitika kwamba wamekunywa pombe, wao walipigwa viboko 40 kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Asema wa fi'luhu hujja, na kitendo cha Mtume Muhammad ni hoja kuliko hata kitendo cha Saidina Umar. La yajuzu tarkuhu bifi'li ghairihi, haijuzu kuacha kitendo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kufuata kitendo cha asiyekuwa yeye. Idhan asema fahumilat ziyada min Umar ala annaha ta'zir. Kwa hiyo katika madhhabu Imam Shafi'i ile ziada iliyoongezeka tunaizingatia kwamba ni ta'zir, ni ongezo tu la adhabu. Yajuzu lilimami fi'luha, inajuzu kwa imam kuongeza ta'zir. Haya ameyachukua katika kitabu Mughni Ibn Qudama. Ziada moja ambayo imenipitikia hapa, naona tumalizie hiyo, kwamba tunaposwali salatu tarawihi tunaswali rakaa 20. Hapa madhhabu Shafi'i wamewacha vitendo Saidina Umar na Saidina Ali kwamba sio hoja. Hoja ni vile alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunaswali tarawihi rakaa 20 na tukasema kwamba Saidina Umar aliwakusanya watu wakaswali rakaa 20, lakini hapa kitendo cha Saidina Umar tukikataa, sisi tunaswali rakaa 20 tarawihi. Tofauti yake nini? Tofauti yake ni kwamba hakuna hadithi yoyote inayoeleza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliswali tarawehe kiwango maalum cha rakaa. Hakuna hadithi yoyote sahihi inayoeleza kwamba Mtume Muhammad aliswali rakaa 21 tu, hakuongeza. Sayyidina Aisha anaelezea vile alivyomuona yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiswali rakaa 21, lakini kwa wake wengine kule haijulikani ni kiwango. Kwa hiyo Sayyidina Umar amekuja kubainisha kwamba kile kiwango alichokuwa akiswali Mtume Muhammad ni rakaa 20. Kwa hiyo ndo tokea kipindi Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali ila yaum alqiyama, ila yaumina hadha wa ila yaum alqiyama, raka tarawehe ni rakaa 20 Makka na Madina, hivyo mpaka siku ya kiyama inshallah. Pamoja na kwamba watu wengine wanatamani waivunje tarawih rakaa 20 ibaki tarawih rakaa 11. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishie haya na atupatie uelewa sahihi tuweze kujiepusha na unywaji pombe na mengine yote machafu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin wal afwa. La la sayyidi.
Ndio
ما شاء الله. الفاتحة بكل ما نواه الصالحون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ربنا انفعنا بما علمتنا،
رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر
الأنثى والذكر.
رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء بالخير ونكفى كل شر.
نحظى
ربنا أصلح لنا كل الشؤون بالرضا منك العيون، عنا ربنا كل الديون أن تأتينا رسل المنون، استر أنت أكرم ستر.
وأقر واقض قبل واغفر
وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرى.
وعلى
اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا.